An tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin faf'al, ukiweza uamke asubuhi na ulale usiku huna kinyongo na yoyote. Siona kutoa maulidi, sikiliza vizuri, na yoyote ala ahadin faf'al, fanya hivyo. Imeisha? La. Anas akamwambia inshallah ya Rasulullah. Akiondoka akamwambia ya bunayya i'lam anna hadha min sunnati, jua hii ya kuwa wewe asubuhi ukiamka huna chuki na mtu, ukilala huna chuki na mtu, min sunnati, ni katika mwendo wangu. Waman ahya sunnati faqad ahabbani, na mwenye kuhuisha sunna zangu kanipenda. Kwa hiyo wewe wampenda, mwanzo jiulize katika wahuisha sunna za Mtume, kisha waman ahabbani kana mai fil janna, na atakayenipenda mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Sijui kama wewe watamani kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, wallah wallah, ikiwa kuna neema yastahiki kusifiwa peponi ni neema ya kuwa na Mtume. Hakuna neema yoyote, la alhuru wala alkusur, si wanawake wala si majumba wala si vyakula. Omba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na Mtume, na ndio ukaona waja wema wakiomba, Rabbi tutie peponi pamoja naye, amini. Ndio hilo tu atakalo, kuingia peponi tunataka pamoja na Mtume, si masala kama hakuna Mtume la. Na ndio Sayyidina Ali alipoulizwa, sif lana aljanna naim aljanna, tusifie naim neema za peponi. Kama sisi tunasema kuna pilau, kuna biriani, kuna lakini angalia asemaje, fiha Rasulullah, salia Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kutosha hii, fiha Rasulullah. Wataka zaidi, wataka zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie twende tupewe ruhusa kwenda kumtribisha Mtume. Sasa yeye atatribisha watu, yeye atatribisha.
Amin.
Oh, na siku akitribisha watu anaposema.